Our biggest mistake today will be to introduce our guest for the day, the man himself, been to South Africa, hapa Kenya from an early age, amecheza top flight football. The man, the legend, the myth. 450 appearances for Santos FC, Musa Otieno Otero Ongao, longest serving captain wa the national team Harambee Stars. Twende nalo. Ni award gani?
I think first of all nikaenda, unajua ile time nilikuwa niko young.
Ah.
Kiniangalia na hata sasa sina manywele za white.
Hauna ndevu za white hapa.
Hii ilikuwa special award. I think this is an award ile tunaitaga Chairman's Award.
Eh. Eh.
Huu ni Dr. Ivor Khoza, yeye ndio alikuwa chairman wa ligi na pia ndio chairman wa, ndio president wa Orlando Pirates.
Mhm. Mm. President. Hiyo ndio kwanza timu na support huko. Wewe ulikuwa Santos.
Timu mimi nilikuwa Santos, unajua.
Eh.
But kuna siku pia walikuwa nitaka, lakini ni vile wasemaga familia inakuwa tu ati familia, eti familia.
Eh. Mbona ulikataa? Eh, eh.
Wacha tu nicheze kwa sababu ya loyalty doesn't pay.
Eh, loyalty.
Sasa nilipewa hii special award.
Eh.
Hii ni award ambayo chairman alikuwa anapatia player ama foreign player ule na feel amemfurahisha kwa the whole season.
Oh. Outstanding.
Outstanding. Unacheki nilikuwa nimecheza at that time, nilikuwa nishachezea Santos miaka kama 6.
Miaka 6. So hii ilikuwa inaugural, hii ilikuwa ya kwanza of its kind.
Miaka 6. Ilikuwa ya kwanza of his kind na nilikuwa na compete na around 360 foreigners.
Eh. Foreigner 360 South Africa hiyo time.
Yeah, 360. Unaona? Hiyo ilikuwa South sasa.
Kulikuwa na Wakenya kadhaa huko pia.
At that time nilikuwa tu mimi Mkenya mmoja. Unajua Kenya ilikuwa unajua mtu anaendaga mwaka moja, ana Kongori, anarudi mtaani.
Ah. Eh, ukweli. Anakuara.
Anakwara.
Lakini sasa wewe kitu niko sure na wewe, maybe pia background ya pale umesoma ndio ilikusaidia.
Yeah, chuo kwanza nasema chuo ni muhimu sana, na pia ile kitu ilinisaidia, I think nilikuwa na host family.
Eh, ukweli. Eh. Eh.
Family wale walituma, unajua sometimes unapata unaenda mahali unataka kujua culture.
Mm.
Culture hiyo mtaa iko aje.
Ukweli, ukweli.
So mimi niliadoptiwa na family fulani.
Eh, eh.
Na may their soul rest in peace, mabuda walikuja akapasa away.
Ah. Ah. Ah, ah.
Unajua? So unapata nilipoingia kule, job pia ilikuwa kwa more easier kwangu. But niangalia nilikuwa nimetoka wapi pale Marishi.
Mm. Ukweli.
Nakumbuka pale D26 nilikuwa nalalaga chini.
Hey, hey, D26 noma hapo Marish.
No, 20 nikasema jo.
Lakini kuna mtu najua lazima angekunyorosha maashara.
No, aujo, kwa life pia lazima una mentor.
Ukweli.
Unajua ukiangalia Mr.
Eh.
Makumi, mimi naweza sema ni kama ndiye alikuwa everything kwangu kutoka Dr.
Eh, eh.
Kraft. Unajua nikamaliza nikaenda Fafa Jericho.
Na mli crossover na yeye ama yeye alienda kwanza?
In fact alienda mbele yangu, unajua akaniwacha doctor.
Eh. Na ulikuwa na option nyingine kabla utoke hiyo nini?
Nilikuwa nimeenda chuo moja jita Masi. Unajua Masi kama 1991 zilikuwa ni chuo hatari sana kwa Masi ilikuwa kweli watoto wa mtaa wamechezea wapi?
Masi. Eh. Kwani ilikuwa mbaya ball? Masi.
Masi Boys.
Uko kwa Kamba?
Ai ai, wewe kumbe hujui mambo ya ball Samiro. Watu wa Bejo, watu wa hapa Maringo Bombers, wote walikuwa wanasemea Masi.
Eh. Bejo, ai, Bejo hii moja. Kwani ilikuwa before eh?
Bejo ilikuwa kwanza Bejo, ndio ilikuwa timu moja, ilikuwa kwanza ilikuwa Blue Bentos.
Ah.
Samira, sasa nikwambia mambo ya mtaa.
Ah, Blue Bentos.
Ilikuwa Blue Bentos sasa.
Eh. Eh.
Sasa kutoka Blue Bentos ndio kina brother yangu akina Barak, wakina Uma sasa.
Mm. Eh, eh.
Hao ndio walikuwa wale ma young players.
Eh. So si ati, so pia wewe chochote, wewe si haukuwa wa kwanza kucheza nini national team kwenyu?
Hapana, national team ndio ilikuwa kwanza.
Ah, oh, eh, eh.
Unajua mimi ndio nilikuwa kwanza because walipotoka Blue Bentos wakatengeza Bejo.
Mm.
Kwetu ilikuwa gani Sunday, watu wanakuja hapa, doctor wajua anacheza, mother anapikaga matumbo.
Eh.
Unajua wajalio tapo matumbo ndio ilikuwa nyama cheap.
Eh, ukweli. Very accessible.
Watu wakitoka game, mimi nitoka game na Godi, best yangu tunaenda tuna sosi.
Mm. Eh, eh, eh.
Brother yangu pia ilikuwa Mondi akitoka na best yake anaenda na sosi because matumbo zilikuwa ziko mob.
Eh. Eh, ukweli.
Unaona? So tulikuwa tunasikia tu stori zao za Masi.
Eh. Eh.
Masi kila mtu anasemaga boarding. Ati bala tu mimi maliza primary ati niende shule ati iko karibu na mimi. Hapana, mimi nataka basi.
Eh.
Unaona jiji kutoka Jerila nili kwa hapa karibu.
Oh, eh.
So kila mtu anataka kusikia tu tunaendaga nasho.
Ukweli. Eh.
Unasikia story wale mamanzi, unasikia zi basi nasikia
Unasikia Masi, wademu wa Kamba huko kwanza mwachanganya mbaya. Eh. Eh.
Ya mimi ndani.
Eh.
Mimi naona tu ni basi. Hata results zilikuwa hazijatokea.
Wewe akili yako yote uko Masi.
Nilikuwa shapoa shule because walikuwa shapoa brother yake mdogo ni mzuri sana.
Ako sawa.
Yuko sawa.
Mm.
Mimi masi ndani.
Mm.
Nilikaa mwezi mmoja. Bado Jerry alikuwa anashanitaka.
Eh.
Niko na hii maisha ni noma.
Ukambani huko ikakuchachia.
Unajua kwa Ukambani hiyo, wacha Samira unajua yule kijana.
Eh. Eh.
Kulikuwa na mabasi zingine zinajiita the Baggio, Romarios.
The Baggio. Eh, eh.
By the time ufika kwa ile mlima pale junction, umepigwa na vumbi nyingine.
Eh, eh. Ume eh.
Barabara ilikuwa mbaya. Mzee, kuna siku niling'olewa jini ya kula githeri.
Eh?
Na hivyo ndio vile niliwachaga masi. Nikarudi mtaani. Mtaani Jerry mimi ndani.
Uko form 2. Unadaiwa na timu za nini za juu na sio umetoka tu Bejo.
Bejo ilikuwa ni amateur. Nimetoka Inter.
Eh.
Sasa ilikuwa ni Inter, alafu sasa kutoka Inter ndio sasa nikaingia sasa sasa niko shule.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ni mambo na kusoma, nikishasoma inakuwa design opportunity imetokea.
Eh. So form 2 hapo kila mtu anataka signature yako.
Sasa si form 2 nikaingia hivi Bandari kakwenda kama nimetoka Noshoto kwa kama, but teacher Makumi akasema kijana utasoma.
Eh.
Kusoma na utasoma.
Mashara bado akakuwekea breki.
Kijana, hii mpira iendi mahali.
Eh. Utasoma.
Kusoma utasoma.
Eh.
Na sasa kusoma ikakuwa ni make a decision.
Eh.
First of all, sasa vile nilikuwa naenda ilikuwa bado ni day. Unajua sasa kwa iko day, Gor ndio kwa kwanza wakaniita.
Eh, eh. Eh.
Nikaanza kucheza na Gor pale City Stadium. Naona napiga trials, naenda home, narudi.
Eh, eh. Eh.
Unajua hapo kuna number 10. Unajua kulikuwa na number 10, watu walikuwa na watu wanalipaga bob.
Eh?
Number 10.
Hizi dinga zetu.
Wacha sasa ndio nakwambia. Sasa Gor ulikuwa ukicheza ball, game imeisha, wananipatia sao moja niende nao mtaani.
Eh.
Na kuna mandao zingine zitaka kaniaro. Sijui kama ulisikia kaniaro.
Na zilikuwa za box.
Bas.
No, no.
Sasa ukulaga kaniaro wewe Samiro.
Eh, eh, mimi nilikula.
Wewe.
Sione najua mpaka shape. Eh.
Sasa kaniaro iko kwa na best yangu moja inaitwa Sosa.
Mm.
So ile wakati wa kucheza kwa design tunacheza ball.
Mm. Yeah.
Tukakuwa huu Nandwa, James Nandwa alikuwa na timu moja ya Upro. Unajua kitambo wa Kenya walikuwa wanaendaga Middle East.
James Nando yule alikama ka coach Tusker.
James Nandwa bas. Nandwa bas. Sasa Nandwa, wakina Nandwa sasa walikuwa wakicheza game wanaendaga Upro.
Mm. Yeah.
Upro yetu ilikuwa tunaendaga hapa Oman. Hapa Oman ndio watu walikuwa wanaonaga kwenda because Kenya watu walikuwa wanataka kutokaga nje.
Oman.
Sasa mimi napigaga story na trainer Gor, na trainer Gor.
Ah. Mm.
Sasa ikafika design Gor ikakuwa nataka kunisaini nyosha ona uchali ana potential, uchali iko sawa.
Mm. Ako na potential. Eh.
Unaona? But unajua kitambo watu walikuwa wanajua ati Musa Otieno.
Na initially wewe ulianza tu kama defender ama?
No, mi eyeball za mtaani hapa za jua la mimi nilikuwa namba 10 mbaya sana.
Eh. Number 10.
Kwa hiyo Otero nilikuwa acha nikwambie Samiro.
Mbona mimi sikuoni? Unajua mimi naona tu ukiwa tu mtu tu defender tu mzee, twende.
Samiro. Samiro. Samiro hizi Samiro hizi vitu zote tunaladi sasa hivi.
Eh?
Tushazifanya kitambo mpaka sasa unatumiaga tu.
Kocha hadi skill.
Samiro.
Ah, yeah, kuna. Ai. Number 4.
Samiro.
Eh?
Wewe unajua kwa nini Otero? Wewe uliza watu wa kitambo watakwambia kwa nini Otero sasa?
Nani mbona walikuita hivyo basi?
Nilikuwa Otero.
Eh?
Nilikuwa Otero. Nilikwambia tu Otero.
Number 10 una Marshall.
Na Marshall kwa field na Marshall huko nje.
Mm, mm. Eh. Yani eh.
Na ile kichwa ngumu ya mtaa, ile kichwa ngumu sasa ya mimi na Godi.
Eh.
Ilikuwa Godi akifight pale, Otero anafight hapa. Otero akifight hapa, Godi anafight hapa.
Eh.
So Senti na Doctor ilikuwa ni arch rival nyingine ya kitambo.
Mm. No time kulikuwa na bomba senti ama
Sasa sisi tunakuambia Bomba sasa nilikuwa ni Bombers na Bejo.
ya kina fundi.
Ile rival ya huko na ya huko ilianza kitambo.
Mm.
Sasa ni kitu wewe hujui, wewe ukuja kupata kitu ilianza kitambo.
Ah. Mimi sasa nasikia na wewe sasa.
Unaona hii si rival wewe unaweza ni sahi.
Eh. Eh. Mi labda niambiwe tu.
Sasa basi kwambie, unaona?
Eh. Eh.
So ile tu design ya ati maringo na nini ilikuwa ni noma.
Mm. Mm, mm.
Bomba zinacheza na kina sisi tulikuwa tunajitaga Hamburg.
Eh, Hamburg.
Unajua kitambo ilikuwa football made in Germany in Kenya.
Ah, by the head.
Sasa ilikuwa cheza Hamburg.
Eh, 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 eh.
Unaona hii kiwanja na cheki vile ilikuwa hivi ndio vile doctor alikuwa.
Eh.
Doctor ilikuwa na hizi manyasi.
Ai.
Mimi ndio niliplanting. Sisi one of the people tuliplanting hii manyasi hapa.
Mm.
Doctor ilikuwa iko hivi.
Vumbi tu, vumbi tu.
Vumbi tupu. Sasa unacheki najua historia hii doctor.
Mm.
Nilisaidiwa na FC kama nimekaa pale chini.
Kama umekaa hapo.
Hapa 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 hivi. Gor nenda na Gor Rwanda kama player wa Gor.
Eh.
Nikapiga one week Gor.
Eh.
Sasa niko chuo. Dan Shikanda uchi ya Mano FC nilikuwa naye timu moja.
Shikanda.
Shikanda. Unaona? Nilikuwa naye timu moja.
Eh.
Nikapiga nikarudi mtaani ikakuwa changamoto yangu ni gani?
Mm.
Mimi nataka tu school fees kwa sababu ya nikaangalia vile home mambo iko. Mimi nataka tu mnipie mkanie fee.
Eh. Mnikanjie fi. Eh.
Ah, Sigoro akasema unajua Jaluo Kiny. Wabro biro Kiny.
Kiny kiny. Wabu woyo.
Wabo woyo.
Eh.
Hawafikagi.
Eh.
Unaona?
FC.
FC na mimi nilisaliwa kwa baa ingine huko Baha.
Wakakujia signature.
Kaja kile cha Baha.
Eh. Eh.
Usi hapo ndio nilisainiwa.
E.
Lakini FC walilipia school fees kutoka form 1 mpaka form 4.
Mm.
Pap.
Ulichezea FC miaka ngapi?
FC nimepiga miaka 2.
Eh.
92. Form 4 nikamaliza nikaingia Tusker.
Eh. Ah.
Sasa niko gani kwa FC at that time Samiro mshahara ilikuwa ni ngiri 10.
Mm.
Discipline ndio ilikuwa inasaidia kwa sababu kupata hiyo salary I think ni salary kwenda kwa familia.
Mm. Aha. Eh.
Na cheki so kupata mother buda alikuwa at least sasa najua kuna kakitu kana kam.
Ah, eh, eh, eh. Kijana amechangamka.
Jamaa amechangamka unaona.
Na pia discipline usumbuki sababu pia bado kuna mtu pale anakushikilia ufafa.
So no discipline ilikuwa na kama sometimes kwa jani unasema discipline lazima iko mahali popote.
Mm.
Unapata shule Matena alichukua kama mtoi wake.
Mm.
FC Leopards pia kulikuwa na the late Jack Johnson alichukua kama coach wa FC akasema atakuwa father.
Mm. Tusker no ulipiga miaka ni how long?
Tusker pia nilipiga 2 years because Tusker waliniambia hey, kuna job, nikatoka FC niona pia mambo inakuwa ni aje, pia nishamaliza Chuo na chuo uje kila time hiyo kitambo.
Eh. Eh. Eh.
Changamoto ilikuwa sisi, mimi nasema hata at such boli yetu ya Kenya ili watu wetu wa kitambo pia ndio walituma boli yetu iko hapa mahali ilikuwa.
Eh. Eh.
Because Kenya kulikuwa kuna war.
Ah.
Watu walikuwa na think tu kupata job kwa parastatals, hauna papers, uko na papers, uko KQ, uko railways, uko wapi.
Ah, ukweli. Eh, eh. Mm.
Na siku ile watu walifukuzwa au watu ndio walikuwa wanatolewa because wanaangalia Samira wewe una karatasi, wewe Musa una karatasi, wachezaji wote wakafanya nini?
Reru. Eh. Eh. Oh, akatolewa.
But ukiangalia tungekuwa tunaangalia kwenda outside. Sasa watu wataki kwenda south because wanaona south hakuna do.
Mm, mm.
Na watu washafunguka macho.
Mm.
Unajua West Africa mtoto yuko 18 kwa 17 anaishia.
Mm.
Wewe unaleta mchezaji mpaka hata SA anakaa anapiga tizi, akiangalia nje anaona kuna wasupa wazuri jo, mzee jo mimi siwezi enda tizi.
Ni kweli. Eh. Inakuwa ngumu. Eh, eh, eh.
Inakuwa ngumu. Baada ya mwezi moja mtu anakuambia ni aje West umecheza yako, anarudi mtaa.
Mm, mm, mm.
That is the challenge. Kenya tunataka tushikwe hivi.
Eh.
Unaona, ingia ati ndio chakula ndio team. Haiwezi enda, haiwezi enda.
Upatiwe kila kitu. Kama sasa Tusker ilikuwa wakupea job.
Tusker walikuwa wanipatia job. Job yao kutupatia job. Au kunipatia job.
Hakupea.
But unajua in life sometimes unapataga best kama wewe sahi.
Eh.
Kuna chale anaitwa Elias Makori anafanya na Nation. I think Elias Makori mimi sikuwa namjua.
Eh, eh. Mm. Mm.
Kuna siku alikuwa ameenda SA, kwenda SA akaona Santos ikicheza.
Mm. Mm.
And that kwanza ilikuwa inajitaga light body Santos.
Mm. Mm.
Unaona? Akaona wakicheza, akaona hii team kuna chali moja za wasaidia hapa nyuma.
Eh.
Unaona? Alipotoka kwa hiyo tu kukaa Kenya. Akaniambia Musa ni aje? So at that time niko national team sasa inaipiga vizuri.
Mm.
Akaniambia kuna opportunity wapi? SA.
Mm.
Utaenda ama utabaki? Mimi nishafanya yangu.
Eh. Eh.
Unaona? Mimi sikujui lakini najua unaweza.
So wewe hukuenda kama wase wengine Oman.
Mimi sikwenda Oman.
Wewe ukaamua ese.
Mimi sasa ni mimi nakwambia nilikuwa kama mama's boy. Nikitoka niende SA.
Eh. Eh.
Manzi yangu at that time kwanza alikuwa na ball.
Ai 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 ai.
Sasa hiyo ndio ileta noma. Unajua ileta noma kwa nini?
Eh. Eh.
Uchelia na hepa.
Wewe hujawa ingori.
Ngori.
Sasa excuse ulidilaje nayo?
Nakwambia ilikuwa mezisha Samiro.
Eh? Eh?
But nimemwambia mama wewe usijali.
Eh.
Mimi nikipata tu kitu, wewe mambo itakuwa iko poa.
Mm. Eh.
Unaona?
Ukamwashua.
Mimi nikamwashua but madhake, ai Samiro, nilipelekwa ai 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 ai.
Mm. Hapana. Ande kukumakilia gatuso. Auendi.
Mimi nakwambia nilikuwa nimekuwa hot cake.
Eh? Eh?
Noma. Sawa huyu. Wala sasa ku make the matter worse. Unajua tabia yetu ni ile ati wewe ni Mjaluo Daudi.
Eh. Huu ni msapere.
Sasa alikuwa msapere.
Ai.
Mzee hata ni karibu zaidi.
Eh?
Love. Unajua love sasa ile kwa love ni love.
Alafu na sisi ni watu wa mtaa. Hii ni metropolitan.
Sisi tunatoa mtaa ba. Sisi nikamwacha.
Hakuna mimi sikuwa hata najua.
Mimi nikamwacha ikakuwa ni sawa, mimi nikaishia.
Eh. Eh.
Mzee, nilipoingia kwanza hivi Cape Town ilikuwa September tarehe 4.
Hmm? Ehe.
Baridi ile ilipiga kwanza huko Cape Town. Unajua ile piga baridi bako na tu vitu ni moshi za nini mzee, kwanza ni Afrikaans, hauelewi.
Unashanga huku ni wapi? Mpaka unaona kama moshi zinatoka tu sasa eh. Eh.
Unaona hauelewi, but ni boli yako.
Ai ai ai. Eh. Eh.
Sasa ni boli yako.
Ndio kusaidie.
Sasa mnaona masomo sasa. Sasa masomo ni kizungu mzee.
Eh?
Mzee kama uliapa shule utaongeta bwana.
Ile kilami kidogo umechodho chodho umechukua chukua.
Inakuwa my friend, what is your name?
Eh.
Mzee sasa unang'ang'ana. Kwanza nilipewa contract ya 1 year.
Eh.
Ya 1 year kwanza nilikuwa nataka kujua kama naweza.
Kwani walikuwa na kushuku?
Mimi nakwambia, unajua pale pako na coloreds, pako na weusi, pako na foreigners.
Mm. Eh. So ni wewe ujiprove.
Sasa ni wewe ujiprove.
Na ukaprove ukacheza miaka ngapi hapo?
Tulikuwa na mablacks watatu kwanza, tulikuwa na mablacks watatu.
Mm. Mm.
Mimi na brother yake Benny McCarthy, who is the coach now of the Kenya national team.
Ah, yeah.
Anaitwa Jarome McCarthy. And then kuna coach sasa ni under 23, ana coach Mamelodi Sundowns, anaitwa David Notwani.
Ah. Mm. Mm. Ah.
Tulikuwa tu the three blacks.
Nyinyi ni mabeste.
Sisi tulikuwa mabeste watatu hivyo.
Mm.
Sasa ilikuwa ni mpira yako ikusaidie. But kwa nini sema lazima nimecheza hizi timu zote?
Eh.
Nitaka pia uchange, to change vile hii team club inataka.
Mm.
Kila club ina philosophy yake.
Eh. Ah, ukweli.
Sasa unacheki, huwezi leta philosophy yako tu because mimi nichezea Gor, nataka nicheze vile Gor wanataka.
Mm. We ujugora hapo unajua kulinga ni rrr, iende iende.
Vile mchezea FC, bas iende, unaona? But again nilikuwa naangalia nimetoka wapi?
Mm.
At that time naweza kuambia nilikuwa napata 2500 rand.
Mm. Run.
That one was 250,000 Kenya shillings.
Eh.
Unaona? But mcheki unapewa 250,000 Kenya shillings a month, but sisi Kenya ziko tumezoea game ikiisha unapewa ka allowance.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Game ikiisha ukienda chairman unapewa allowance.
Mm. Mm.
But sasa kule hii 250,000 ulikuwa unaipata the end of the month.
Mm. Ah.
Umeona? Na bado kuna watu walikuwa wanapata do poa kushinda wewe at that time.
Mm.
Unaona, hapo pengine wanapata 750,000.
Eish.
Unaona, wewe sasa unapata at that time.
At that time. Hiyo ni 90s South Africa.
Yes, unaona, juu rand ilikuwa 1 to 12.
Eh. Eish.
Unaona?
Eh.
But sasa changamoto inakuja hapa.
Hii ndio umepewa as a professional guy, si ati uende nao home yote.
Eh. Eh. Ah.
Juu unalipwa huko.
Mm.
Unaona hakuna mtu anakuchunga.
Unafaa kushughulikia maisha yako huku pia.
Unafaa kushughulikia maisha yako huko mtaa na pia huku kwenyu pia watu wanakungoja.
Mm.
Wewe ndio Samiri wanasema, Musa niletee kale ka jeans.
Mm.
Lakini unajua
Musa ukikam kam na viatu kaa zako.
hebu kama na vitu kama zako.
Alafu pia kwenyu pia brother zako wote pia ni watu mafootballer.
Sasa wanakungoja. Unaona sasa, inakuwa ni so hard because life ni ball kwa kiwanja, church, kwa ndege.
Eh. Mm. Mhm.
Unaona?
Mm. Mm.
So for 15 good years nilikuwa na nichezea Santos.
Mm.
Seti 15.
15.
Seti opportunities zilikuwa zikuji.
Nini ilikuwa inafanya unaendelea juu kumaintain team moja na wasee wa kutrust kwa hiyo team?
Ilikuwa ni discipline because nasema nilianza kama player, nilikuwa kwambia vile nilianza.
Mm.
Nilianza kama player, walikuwa wanauliza huyu chali anakimbia ball, anakimbia ama ni player. Unaona? But leadership will come.
Mm.
Sometimes leaders are being born. Sometimes it tunafaitigi because ukiangalia utotoni mwangu kutoka nikuwe Dr.
Mm.
Kraft, nilikuwaga pre-4 head boy, pre-4 kapi head boy.
Oh, eh.
Zingine zinakamigi tu naturally.
Eh.
But I'm not a kind of a captain ule ati nitapiga mdomo mob ati kwa media ama mpaka whatever.
Mm, mm.
Kuna leadership tu ile God amekupatia uko nayo.
Eh, natural, eh.
Unaona? Ukifika tu kwa kambi watu wanajua jamaa mambo iko poa.
Mm. Eh, eh.
Unaona? Hauta fight design ati wewe ni vocal hivi.
Juu kama Harambee, I understand ni the longest serving captain wa Harambee.
Yes. Yes.
Ulikuwa captain wa Harambee for how long?
Wow, naweza sema kutoka 97 siku ile Fabish alichukua.
Mhm.
Juu Fabish alipokam 97 mpaka 2010.
Mm.
My last game ilikuwa ni Harambee versus Nigeria. Na that time nilikuwa napiga Obi Mikel, sasa alikuwa Mikel Obi sasa akikam sasa.
A good 13 years, Mikel. Eh, eh, eh.
So mimi ndio nilikuwa nilipewa duty ya kumark Mikel Obi.
Mkiwa na Sam Nyamwe.
Nilikuwa na Sam Nyamweya.
Eh.
Alimake our life kwa so yani hata siwezi ongea.
Eh. Eh.
Unajua kuna zingine ni inakuwa na changamoto kwa sababu unajiuliza why?
Eh. Mm.